Mwenyekiti wa usalama wilaya ya Same ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, Bibi Kasilda Mgeni, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na hapa anaeleza.
Kwenye ajali ile watu wawili wamepoteza maisha, akiwemo mkurugenzi wa rasilimali watu kutoka Hazina makao makuu. Kwa kweli ilisikitisha, na mtoto mwingine ni mtoto wa miaka 16, lakini wengine wanne wamekimbizwa KCMC kutokana na kujeruhiwa vibaya. Na mara nyingi madereva huwa wanajisahau. Kwa hiyo niombe sana wawe makini, wamebeba roho za watu. Inasikitisha sana kipindi kama hiki, kipindi cha sikukuu, pengine hao walikuwa wanaenda likizo ndio wamepoteza maisha hapo, wengine wamejeruhiwa vibaya. Niombe sana wachukue tahadhari.
Awali mashuhuda wa tukio hilo akiwemo kondakta wa basi hilo wameeleza namna ajali hiyo ilivyotokea.
Msafiri wa gari hii iliyopata ajali.
Acha mimi sijaumia, niko vizuri kaka.
Nilichokiona mimi ni mbele ambayo gari imepotea njia ikaingia saiti ya gari yetu.
Sijaumia, niambia watu lakini akawa hawaamini, sijaumia, niko vizuri.
Sasa nilichohamakia basi nilijikuta tu tumepata ajali, tuko chini.
Unajua sasa hivi kutokana na huu msimu wa sikukuu ajali zimeongezeka sana, na hii ni kutokana na uzembe sana sana wa madereva, naweza kusema ni madereva, lakini pia umakini umepungua. Tunaangamiza watu wengi kwa kukosa umakini. Kwa hiyo kama tutazingatia sheria za barabarani, sehemu ya 50 tembea sehemu ya 50, usiovertake sehemu ambayo imekatazwa ku overtake. Lakini pia polisi wetu naomba waongeze sana jitihada na.
Tulikuwa tunatoka na gari yetu Arusha kwenda Lunguza Mnazi. Kufika hapa tumepita Makanya vizuri, kufika hapa dereva wa gari ndogo Prado akawa amelala. Gari ndogo ile Prado akawa amelala, akahama njia akaja kwetu kabisa. Sisi dereva wetu akapunguza gari mwendo, ule Prado akaja akaingia kwenye gari yetu akatugonga. Gari yetu ikadondoka na kwake ikadondoka. Sisi tukawa tumerushwa mpaka huku.
Kweli kwa sasa, yani hizi gari ndogo, gari kubwa wamekuwa wapo rapu rapu vibaya mno. Yani mtu unamkuta hana leseni, ameshazoea kuendesha gari kutoka umbali mfupi, anaona akishapewa gari ana uwezo wa kwenda umbali mrefu. Yani kwa kweli askari inabidi yani ili jambo alikalie makini sana, maana sasa hivi tunazidi kupoteza watu kwa uzembe wa madereva.
Jeshi la polisi kituo cha polisi Makanya wamefika katika eneo hilo na kuhakikisha ulinzi wa mali za abiria na magari hayo unatamalaki kwa muda wote. Nyuma yangu ni basi hili la abiria ambalo limepata ajali katika eneo hili la Makanya mara baada ya kusimamishwa lilipokuwa limeanguka. Nikiripoti kutoka Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.